Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Naona hapa mnapoona sasa hivi kuna saa fulani imeshatua ndani ya ardhi. Kwa kutumia saa, ina maana kuna saa ishatua sasa hivi katika ardhi. Kwa muda huu wa saa 10 kuna nyota ishatua sasa hivi kwenye ardhi. Chomeke hapo hizo udi. Chomeke tu hapo hapo. Sasa hivi kuna nyota ishatua katika ardhi. Na mimi nakuonyesheni wanafunzi wangu. Unaziona hizi nazi ziko ngapi? 3, 6, 9 na hapa 12. Ziko nazi 12. Kwa hiyo kuna kawakibu imetua katika saa 10 hii. Na nipo na mgonjwa wangu na napiga kafara hapa, lakini siwezi kumuonyesha mgonjwa wangu, ila naonyesha hii kazi jinsi inavyofanyika. Sio mpaka upige kelele usome Yasini nyingi. Tunasoma, naona tunasoma hii hapa tasbih ya kamari, Allahumma in as'aluka ya nuru anurari wa ya ilmu asrari. Tukishamaliza tunatia nia. Lakini kuna kawakibu imeshuka ndani ya saa hii. Kawakibu hii kazi yake kufukuza nini? Antibatil kharija. Kawakibu hii inafukuza antibatil kharija, lakini ni kawakibu yenye nguvu ya kumzidi Enkis mlimuona mbele, antibatil kharija. Enkis na antibatil kharija ukiwavunja inazalika nyota kamari tariki. Lakini kuna nazi tatu zimeandikwa antibati dakhira. Zikivunjwa ndani ya kawakibu hii, kinachozalika ni mushtar ahayani, usawa wa mambo yanatengenezeka. Nazi hizi zitatu zikivunjwa ndani ya saa hii itazalika nyota ya nini? Itazalika nyota yenyewe ya tariki. Yana maana hapo tunaondoa kiza na kifungo cha antibatil kharija. Lakini hizi nazi tatu zimeandikwa kamari tu wa asubuhi, yani baidha bayadha, kamari wa bayadha wa 2 2 1 2. Lengo letu tunakusudia nini? Nazi hizi tatu tunakusudia kufungua jaudala, kumfungua jaudala katika saa hii. Jaudala ni mafanikio, ni nyota ya mafanikio. Kwake yeye huyu mgonjwa wangu ni nyota yake ya mafanikio. Lakini hapa tukivunja nazi hii ya antibati dakhira ndani ya saa hii, maana yake tunafungua nini? Tunafungua ahayani ndani ya saa hii. Ahayani kwa mama huyu ni kheri ya mafanikio yake. Lakini hapa kuna antibatil kharija na kabidhu kharija. Hizi ndio nyota za uchawi. Tukizivunja katika saa hii inazalika umra. Hiyo umra kwa mama huyu, hiyo umra inayozalika hapo kwa mama huyu ni kitu gani? Ni vita. Maana hapa itazalika umra. Hii umra kwa nia nazi hizi tatu tunakazozivunja hapa, hatuzalishi kheri, ila isipokuwa atatia nia kusema hapa anavunja nazi hizi, ninaomba kwa baraka kawakibu iliyotua ndani ya saa hii, ninavunja nazi hii kwa kuizalisha umra. Ni vita, ikapambane vita juu ya maisha yangu, ikapambane vita na wachawi wanaonifuatilia, ikawapige na wapiga maadui zangu, na wapiga wabaya wangu, na wapiga wale wachawi wanaonifuatilia, napiga baradha la watu na fitina zote, napiga naangamiza. Maana yake hapa itazalika umra. Hii umra atakavutia nia huyu, maana yake itasema kwamba mimi napiga baraza la watu ambao wanaonifuatilia. Kwa maana hapa unazalisha vita. Hii vita kazi yake inaenda kuwaangamiza maadui. Lakini hapa anazalika ahayani. Ahayani kwa huyu mama ni kheri na usawa. Lakini hapa inazalika jaudala. Jaudala ni mafanikio. Lakini hapa inazalika twariki. Twariki ni njia. Kwa hiyo hii ndo kafara. Naona tunavyopiga, na kitabu chetu cha Sati la Ajabu ndio kinazungumza haya yote. Yaani njia nyepesi tu, kwa muda mfupi unamaliza kafara yako na mtu anakaa sawa. Lakini mbele yenu nimemweka kuku huyu. Yaani kazi yangu mimi nasoma tasbihi, nikishamaliza kusoma tasbihi namwambia mgonjwa wangu huyu achukue hizi nazi avunje hapa katika jiwe. Mambo yameshaisha. Siwezi kumuonyesha sura yake na kuwa sio vizuri. Kwa hiyo hii nakupeni elimu. Elimu hii huipati sehemu yoyote isipokuwa kwa Sharifu Teacher tu peke yake. Kwa Sharifu Teacher. Na wapo wale ambao wanaotumia hizi elimu lakini hawajakuwa bado wawazi. Kwa hiyo sasa hivi anayetamba ni Sharifu Teacher. Anayekupeni elimu upate kutokwa na matongotongo. Tuna kuku mweupe huyu. Namuona hapa, huyu ni jogoo. Damu hii inavyomwagika, hii damu yake huyu tutavochinja, hii damu itamwagikia katika hizi nazi. Ina maana nitazisambaza damu hizi katika hizi nazi.
Lakini kwa nia na kipindi hicho na mchinja huyo kuku nasoma tasbihi, Allahumma in as'aluka ya nuru anurari wa ya ilmu asrari anta Allahul malik jabbaru kadruka halaka alhamdu wa ni'mai wal mulku wal baqai wal isma'il husna la ilaha illa anta subhanaka ya azizu ya qudus ya salamu ya mu'minina ya muhamminu ya azizu ya jabbaru ya mutakabiru ya khaliki ya baru ya musawi ya malahu isma'il husna as'aluka an tusakhir. Yani nikishafika hapa natia nia zangu. Nikishamaliza kutia nia zangu tayari nachinja kuku wangu. Nikishachinja kuku, hii damu ya huyu kuku itamwagikia katika hii nazi. Kisha baada hapo nitamwambia mgonjwa wangu achukue hizo nazi sasa. Nazi hizo tatu, anavunja nazi tatu kwa nia fulani, nazi hizi tatu zinavunjwa kwa nia fulani, nazi hizi tatu zinavunjwa kwa nia fulani, nazi hizi tatu zinavunjwa kwa nia. Insha Allah, biidhnillah, akitoka hapa huyu mtu anafanikiwa. Lakini haya yote yanapatikana katika kitabu chetu Saatul Ajabu. Kwa nini unakikosa kitabu hicho? Tafute Khalfa Saidi, tafute Sharifu Teacher. Wa hadha salamu ala afwa wa minkum.